Roho wa Bwana anambeba. Roho wa Bwana anambeba. Kuna mtu kule nyuma, Roho wa Bwana anambeba. Alikuwa amefungiwa, alikuwa amefungiwa, hakuna kitu, alifutwa kazi bila makosa. Kuna mtu kule nyuma, Roho wa Bwana anamrejeza kwa kazi yake. Alifutwa kazi bila makosa. Huyo mtu alifutwa kazi bila makosa. Roho wa Bwana anamrudisha kwa kazi. Huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu, natuma roho, natuma Roho wa Bwana. Bwana, achilia malaika mahali huyo mtu wako, achilia malaika mahali huyo mtu wako. Aliachishwa kazi bila makosa, amekaa bila kazi miaka mingi, amekaa bila kazi miaka mingi. Masaa yake ya kurejeshwa, masaa yake ya kurejeshwa imefika. Oh my God. Inua mkono wako juu. Father, in the mighty name of Jesus. Walioinua mikono na walio hapa chini, nimetangaza leo ndio mwanzo wao mpya. Milango yao imefunguka, madirisha yao yamefunguka. Leo, siku ya leo, Bwana, asante kwa kuwakumbuka. Hakuna atakayelia, hakuna atakayelia, hakuna atakayelia. Milango yao imefunguka, milango imefunguka, madirisha yamefunguka, njia zimetengenezwa, milango imefunguka, milango imefunguka. In the mighty name of Jesus, I set you free. Wainue, wainue. I set you free. Wainue, milango yenu imefunguka. Piga makofi Yesu, makofi mazuri. Kuna watu milango imefunguka already.
Chapa peke yako tu. Usichukue na katikati, utachapa peke yako.
Samsoni akatoka na yale malango, akatoka na malango. Na wewe leo umevunja malango ya maadui na umetoka. Mwenye amini amini, lakini najua kile kimefanyika. Kama hujui, I know what God has done. Kuna malango lazima uvunje ndio utoke. Kuna malango yasipovunjika, Biblia inasema ilibidi usiku wa manane malango ya gereza yafunguke yenyewe ndio Paulo atoke. Bwana asifiwe. Samsoni akabeba malango kwenye mlango, kwenye mgongo, akatoka. Inua mkono wako juu. Hivyo ndivyo umebeba ule mlango, umekutesa kwa miaka. Yaani kuna milango imefungwa kwa miaka, walitaka uzeekee hapo ndani ndio wakuachilie ukiwa mzee. Leo hiyo milango nimeivunja kwa jina la Bwana wa majeshi. Inua mlango, mkono wako juu kabisa. Hiyo mlango kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani yote yanawezekana. Kila milango ya maadui, kila milango ya maadui, kila milango waliofunga kwenu leo inafunguka yenyewe. Mara ya kwanza ifunguke yenyewe, mara ya pili ifunguke yenyewe, mara ya tatu ifunguke yenyewe, mara ya Nne ifunguke yenyewe, mara ya tano ifunguke yenyewe, mara ya sita ifunguke yenyewe, mara ya saba shangilia Jesus, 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 Jesus. Aliyefunga mlango umefunguliwa. Aliyekufungia mlango umefunguliwa. Ambia mwenzako acha stress bwana. Toa stress yako hapa. Mwambie mwenzako toa stress yako hapa. Sisi tutakuaje? Tunahama viwango vingine. Give me a mic for there is a lady there inside. Kuna dada huko mwenye mic. Ni wewe. Ni wewe. Unauliza ni wewe, ni wewe. Enda nyuma yako kuna dada hapa. Ako ndani sana. Mahali uweze ukamuona. Ndio huyu. Stand up. Sasa nani hapo wapi? Advance wote wameenda huko. Si mmoja arudi huko chini. Kwani watu wanatengeneza? Nahitaji mmoja akaa hapo kwa vyombo. Dada simama. Naomba nikusaidie. Utakubali? Sure. Utakubali nikusaidie? Si unipe sauti jamani.
Ndio.
Mara yako ngapi kufika huko?
Ya pili.
Ya pili.
Ya pili.
Oh, nimewahi kuongelesha.
Hapana.
Nitamani nikuongeleshe.
Ndio.
Haya. Bwana yako ako wapi?
Sijaolewa.
Sijaolewa. Bwana yako ako wapi?
Sijaolewa.
Unataka kuolewa?
Hapana.
Unataka kuolewa?
Bado.
Una miaka ngapi ambayo hutaki kuolewa?
21.
21. Angalia. Hii ni apple. Unaona apple? Apple. Unajua apple? Kuna mtu anasema sitaki apple, lakini anakula apple. Sitaki apple, lakini anakula apple. So ni hapa hataki ama ni nini hataki? Hataki hapo. Hautaki ndoa lakini uko na boyfriend. Boyfriend si yeye anakujanga analetanga ndoa si? Boyfriend analetanga ndoa. Eh? Eh? Ni yeye. Sitaki ndoa lakini uko na boyfriend. Oh, tuache boyfriend tu lakini ndoa tukansusirio. Naomba nikusaidie, nakusaidia kama baba. There is a reason nimekuja kwako. Maana unapotea ukifikiri uko sawa na unapotea. Mama, can I advise you? Anayekuadvise anakupenda kwa sababu gani? Ukipata mtu ambaye akupendi hatakwambia ukweli. Anayekupenda atakwambia ukweli, umchukie, lakini maisha yako mbele yawe mazuri. Hautaki boyfriend, but mimi kile hautaki ndoa, lakini mimi kile naona kwako ni tofauti.
Naona nini?
Naona gari iko kwa stage, mtu anapandanga ambao anafika town, mwingine anapanda ambao anafika town, na mwisho gari Itarudi kwa driver na conductor, itarudi kwa mwenyewe, conductor atabaki bila gari. Unaelewa kile nasema? Na hii roho iko kwenu nyumbani. Whereby mwanadada anaweza akazaa watoto mpaka wawili na hana ndoa, na akazeeka bila ndoa. Akaenda ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, na mwisho akanunua, akasema wacha ninunue shamba nikae maisha yangu. Hiyo roho inakufuata. Naomba niitoe ndani mwako, usije ukazeeka bila ndoa. Uliza mwenzako kama ako na ndoa. Huyu muulize. Nisaidie kijana. Muulize. Ana?
Uko na ndoa? Labda uniambie.
Ni wewe nauliza, uko na ndoa?
Niko kwa ndoa eh.
Ana. Umeiona? Angalia. Umeiona mtu anauza waru na kile kinauza waru kimeandikwa, mkebe umeandikwa Kimbo. Kimbo ni waru. Ha? Ni nini? Na mbona inauza waru? Inamaanisha the original identity ya hii kitu ilitolewa ikabaki mkebe. Inamaanisha hivi, uko na mtu ambaye unaita husband, lakini mlinyang'anywa roho ya ndoa. Umeelewa?
Eh.
Umeelewa kile nasema?
Mm.
Uko tu kwa sababu uliolewa uko hapo tu. Lakini ile roho ya ndoa hata uzaa choka, unashindwa sasa ufanye nini kwa sababu usaingia ndani. Nadanganya?
Ni ukweli.
Nitakuombea nirudishe hiyo roho ya ndoa, at least uenjoy ndoa, si uvumilie ndoa. Kenye unafanya sasa hivi unavumilia.
Amen.
Karembo, tufanye aje? Tuombe ama tukuachie hiyo stage?
Tuombe.
Eh? Kwani si mengi asifanye? Hebu ama wao ndio wananienjoy tu.
Watu.
Wacha kunienjoy pesa wewe.
Tuombe.
Tuombe.
Mm.
Haya. Ni sawa, tutaomba. Lakini fanya aje? Be careful na huyu jamaa. Simama, si wewe. Simama. Angalia huyu.
Yeye acha ikuwe ya siku nyingine.
Mimi nimeacha. Amesema iwe ya siku nyingine. Mimi nimeacha. Si yeye amesema iwe ya siku nyingine. Nikifanya aje? Kwani mnamjua? Kwani wewe unajua huyu? Eh?
Hapana.
Au mjui? Mbona unamruka huyu?
Huyu ama nani? Eh.
Kwani wanakuruka hadi hawakujui?
Mimi unauliza huyu.
Nimesiuliza huyu.
Eh, namjua.
Hiyo wacha tuongee siku nyingine.
Amen.
Amesema tuongee siku nyingine. Hiyo inaanza kwenda kuwa viral. Wacha hiyo ende siku nyingine. Lakini be careful. Eh? Eh?
Mm. Mm.
Haya.
Eh.
Mimi nimetoka hapo. We, habari yako? Habari yako?
Mzuri.
Ulianza kukaa peke yako lini?
Hapana, siko peke yangu.
Uko peke yako? Unakaa na nani?
Na mzee. Eh.
Jameni. Ukiona chakula iko kwa meza, eh? Na kila mtu amelala hakuli. Hao watu wanakula? Eh? Chakula iko kwa meza na kila mtu amelala hakuli. Hao watu walikula?
Hapana.
Unaelewa kile nasema kweli?
Eh.
Wacha nirudishe ndoa. At least.
Amen.
Kwa sababu mnakaa kama sister na brother. Sasa hamwezi mkaoana na mkae kama sister na brother. Hiyo ni ndoa. Eh?
Ah ah.
Basi, wacha niwakishe stima. Haya, nimewakisha.
Kitu kiwe sawa.
Amen.
Wewe cheka. Ukitoka hapa ndio utacheka vizuri ukiwa kwa nyumba. Utacheka vizuri. Mungu umekuja hapa.
Eh.
Wapi kazi yako?
Sina kazi.
Hauna kazi.
Mm.
Uko kwa nyumba.
Ah?
Uko kwa nyumba.
Kuna mahali naendanga niliajiriwa juzi tu ndio naendanga hapo.
Kibarua.
Mm.
Mungu akupe kazi.
Amen.
Na muende mjenge hiyo nyumba yenye imekwama.
Amen.
Mama hapa wapi?
Anakuja kesho.
Sawa.
Mm.
Niletee maiki hapa. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwani ulikuwa usiku kesha?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na mimi nataka kuangalia. Sasa wewe ndio oh. Songeza mtoto kidogo kidogo. Au kwa kesha?
Naam.
Umekuja huku?
Ndivyo.
Eh.
Nilikuja Jumapili ya kwanza, nikakuja meza ya Bwana. Hii ni mara ya tatu.
Mbona ufanye kazi yako? Nipe hai, hai. Tuongezee hai ndio itatusaidia. Hai. Hai, unaelewa hai ni nini? Eh.
Kazi gani?
Kazi yako ya mikono.
Niko tu kwa kibanda. Niko na kibanda.
Wacha kibanda. Ulitrain kufanya nini?
Sikupata kazi.
Haukupata. Ukaamua kuja kwa kibanda.
Nilijaribu nikashindwa.
So tuombe ya kibanda ma
Ya ofisi.
ulitrain kufanya nini?
Kazi ya kompyuta hiyo yote, hiyo kazi ya kompyuta yote.
Na una kuna makaratasi.
Sina. Niko nayo.
Enda, Mungu akupe neema. God bless you.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen. Amen.
Habari yako?
Salama Pastor.
Uko na swali unataka kuniuliza, niulize tu.
Pastor sina.
Uko na swali nitakuuliza, kama utaniuliza mimi nitakuuliza.
Niulize.
Wewe ni mgonjwa.
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Haya. Wacha nikupime. Nikupime.
Nipime Pastor.
Nikupime.
Nipime.
Ah, chukua hii, si hii ni nini? Eh?
Kalamu.
Daktari wanatumianga nini kupima mtu?
Sindano.
Chukua hiyo. Sina kupima. Haya, nipe. Wewe ni mgonjwa. Na uelewi ya kwamba unaelekea pabaya without your notice. Umeanza kuexperience kuganda. Kuganda ni kumanya nini?
Mwili kukufa ganzi.
Kuganda. Unasikia ile, unaelewa kile wanasema? Unasikiaga hivyo?
Nini sometimes kama nimelala huu mkono inaweza kufa tu.
Unakufa tu.
Sasa nashindwa ni nini? Na ninakuwa tu hapo.
Unakuwa hapo. Na sasa wewe unajua wewe si mgonjwa. Unalala mkono unakufa tu, na ukiamka unajikufua ama unakaa vizuri.
Sasa most nikiamka naweza amka alafu niombe. Na hakika Mungu ananiwezesha tunafanya tu shughuli.
Ni shida iko hapa ya kwamba hii mguu yote mpaka hapa chini
Mguu pia sometimes inaweza fika tu hapa na inakataa. Ukisema ukunje hivi inakataa.
inakataa. Sasa wewe hujui ni mgonjwa kwa sababu umestumiwa spirit uparalyze hii sehemu moja hivi. Na wewe unaendelea kuendelea tu, utajipata tu utembei. Na wewe unafikiria uko mzima. Si nitoe hiyo roho tu ukae mzima msichana wetu.
Ndio Pastor.
Ama unaonaje?
Toa Pastor.
Ama nikuache ukae vile ulikuwa?
Hapana.
Si umesema wewe ni mzima? Mungu atoe hiyo uchawi kwa jina la Yesu. Hii ni baada ya kwamba mlikuwa mahali na dada fulani.
Amen.
Sitaki kusema mambo mengi. Mkawa mmeletana juu. Punguza hasira.
Ndio Pastor.
Nikikwambia hiyo nyingine utajua habari yako.
Mzuri.
Unatoka lini kwa ndoa?
Mimi siko kwa ndoa.
Ndio nimekuuliza unatoka lini? Haya, hii ingine unatoka lini?
Saa hii.
Oh, unatoka saa hii?
Nataka nitoke saa hii.
Unataka kutoka saa hii? Na ile ya kwanza?
Hii niko na rafiki lakini mimi nataka ndoa yangu irudi.
Sasa mbona uko kwa okay. Sasa nawezaje kukuombea uingie kwa ndoa na uko ndani?
Niko kwa ndoa
Si uko hapa ndani, si unakula hapa? Huyu jamaa mkulangi chips. Si ulikuwa na mzee wako? Si nataka nirudishe mzee wako. Si waachane na huyu.
Nimeachana na yeye tangu niombee Tuesday atuongeangi.
Ah, muongee. Hajapiga simu.
Tuongei lakini sometimes mimi sina ile like communication sana.
Lakini hakupiga simu.
Nani baba mtoto alipiga simu hiyo siku.
Si alipiga simu? Mbona hujablock huyu mwingine? Kama utaki. Unaweza kosa aje?
Nimekuja uondoe huyu mwingine.
Ni mblock. Oh, mimi ni muondoe. Oh, si wewe.
Sababu like yeye naona ananifuatilia.
Oh, kwa nini
Na mimi roho yangu haiko kwake.
na mbona hujablock namba yake kama roho yako yuko kwake? Wa mama, wa mama. Mbona hujablock namba yake kama hiyo roho yako yuko kwake? Chukua hiyo namba yake, kuna simu? Chukua hiyo namba ublock hapa nikiona. Hata wewe nakuja hapo kama kuna mpango wa kando tutablock hiyo namba yake tukiwa hapa. Tumwambie, umwandikie message umwambie it is over. Nakuja kwako tu, nifungie mlango, hakuna mwenye anatoka, nakuja tu. Mblock na mwezi wa hii ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Before mwezi wa 11 mzee wako atakuwa kwa nyumba pamoja na wewe.
Amen.
Na huyu naye muache arudi kwa bibi yake, ni mzee wa mtu. Arudi kwa bibi yake, alee watoto wake. Na nyinyi wanaume sita yenu sina shindwani kwamba ati utaleaje bibi ya wenyewe na kuna watoto sita wamekushinda? Si ulee huyu wako, ati nitakulea, nitakulea, utamlea. Na wako wa mublock, umeblock. Ulikuwa umemwandika madam.
Hapana. Ninaandika jina.
Haya, mzee wako anarudi nyumbani. Ana before mwezi wa 11 utakuwa kwako.
Amen.
Utakuwa kwako tu ukifurahia matunda. Sikia vizuri. Nipe mic. Habari yako.
Nzuri.
Mama, unajua madeni
Eh,
ni nani ako nayo?
mzee wangu.
Sitawaua. Wakikujia vitu, kuna vitu mtalipa hizo madeni.
Ah, hapana.
Ha? Unaonaje? Tuambie wakuja ama tuombe madeni mlipe?
Tuombe.
Haya, Mungu alipe hiyo madeni. Mungu akupe neema alipe madeni.
Amen.
Kuna biashara ulikuwa unataka kuanzisha.
Already nimeanzisha.
Unauza nini?
Sabuni, diaper,
Hakuna chakula?
Eh?
Hakuna chakula hapo?
Ndizi iko.
Ndizi iko?
Eh.
Ongeza omena.
Amen.
Huyo atakuwa customer. Utakuwa customer. God bless you so much.
Amen.
Hiyo biashara nimeibariki na Mungu alipe hiyo madeni.
Amen.
God bless you. Baba, nasikia sauti ikiniambia nikuje kwako. Haukufi, utaishi. Sio huyu. Ni nani kwako? Anaongea? Nyango. Oh, mmemtoa wapi? Mmetoa wapi?
Tunakaa boma yangu.
Boma yako?
Boma yangu
Wapi?
huko kwa Ruto.
Kwa Ruto. Uko na boma yako kwa Ruto?
Affordable houses.
Oh.
Sasa simuniambie vizuri. Sasa mniambia boma yangu na sio kuelewa boma yangu unamaanisha namna gani? Oh, unakaa kwa affordable house. Huyu ni nani?
Mzee.
Niongee.
Ongea.
Nipunguzie sauti yangu kidogo. Nikiongea tutakosana.
Tutakosana.
Tutakubaliana?
Eh.
Unajua pombe? Hujui.
Eh.
Hujui pombe? Hujai uza pombe? Na hujakunywa?
Hapana.
Na yeye?
Sijui.
Na ni bwana yako?
Labda aliacha.
Mama,
Hakunywangi.
tuongee ukweli. Huyu ndio bwana yako? Eh?
Eh.
Huyu ndio bwana yako wa kwanza?
Sijaoleka mahali pengine.
Ni swali nauliza. Huyu ndio bwana yako wa kwanza?
Eh.
Asante. Mmezaa watoto wangapi?
Watatu.
Oh. Mmoja ni mapacha. Nimekuelewa.
Mm.
Nimekuelewa. Ameanza anajua kuongea.
Eh.
Mpe kalamu. Umeanza kuonjeka hivi lini baba?
Sana. Nahangaika siku nyingi sana.
Miaka mingi.
Sasa
Hebu tusaidie mic vizuri please. Wewe ndio umesikia mic vizuri. Geuka hii side ushike mic.
nikawa naenda hospitali natibiwa, saa zingine naambiwa hakuna ugonjwa. Sasa nikakuja kuzidiwa tangu Januari. Sasa nimezidiwa, hii mguu inauma yote hii tumbo imefura.
Ni sawa.
Sasa hii kutembea ni shida, kusimama ni shida, kukula na kula kitu kadogo kadogo.
Wakipima wanasema shida ni nini?
Mimi ya mwisho tuseme last month nilikuwa nimelazwa Machakos mwezi mzima na hakuna result ilipatikana.
Ni sawa. Utapona, lakini kuna mambo lazima msuluhishe nyinyi wenyewe yenye imekuweka hapo. Hii si ugonjwa. Wewe wa sasa hivi siku yako ya kukufa ulikuwa ukufe December tarehe 12 hii mwaka, December tarehe 12. Maana hiyo kufura itafika mahali waseme ni maji iko kwa tumbo, uende kutolewa, lakini si maji. Maana ukilala usiku unaona watu waliokufa kwenye ndoto, unaona ni kama mko na wao naongea watu waliokufa. Kwa sababu gani? Hii shida imeanza wakati wewe mwenyewe ulikuwa naona vitu kama biashara, kama biashara. Ulikuwa na vitu kama biashara hivi.
Nilikuwa na kibanda ya mboga hapa Leli.
Umeifanya miaka ngapi?
Imekaa hapo sana.
Basi hii shida imeanza hapo kwa hiyo biashara. Wakati ambapo kulikuwa na walitaka kusongeza, kuna mtu alikuwa anataka hiyo nafasi. Alafu na wewe ukasema siwezi.
Namjua.
Sitaki mambo mengi. Hiyo shida hapo, kama utasonga utaenda kwa kaburi na itachukuliwa. Mfanye hivi. Mimi sitaki fitina. Halo? Nimetaja mtu kweli? Mimi najaribu kuwafungua macho na masikio muelewe kile kinawakula. Uende nyinyi wenyewe mutafute sacrifice. Maana kuna mtu ameenda mahali Ukambani, mahali panaitwa, kuna mahali panaitwa sijui naona mahali panaitwa Katiani. Katiani ni Ukambani. Ni Kitui? Ama ni wapi hapo?
Ya uko Kitui na ya hapa Machakos.
Ya Kitui. Naongea Kitui.
Eh.
Ndio. Ameenda hapo. Wamesaa saidi kila kitu. Wanaongoja muda. Lakini umekanyaga hapa. Hautakufa.
Amen.
Utaishi.
Amen.
Hautasikwa kwa kaburi, utaishi.
Eh. Eh.
Mwende mtafute sacrifice, mupeleke kwa madhabahu.
Eh. Eh.
Na mzee atakuwa salama na hiyo ugonjwa itaisha na mchawi atabeba mzigo wake.
Amen.
Umeelewa kile nimesema? Lakini uamuzi ni wa nani? Ni wenu.
Eh?
Uamuzi ni wenu.
Mm.
Mnaweza toka hapa mkaenda mkarelax, ama mnaweza toka hapa mkafanya uamuzi.
Mm. Mm.
Msipofanya uamuzi mnasema ule mchungaji alisema ukweli.
Tukuje lini?
Si nyinyi ndio mko na shida. Mnajua hata mkikuja leo, mkuje kesho, mkuje kesho kutwa, ile siku ambayo nyinyi mtapata nafasi.
Tutakuja kesho.
Umeelewa baba? Nitaomba, nitatoa hiyo kitu, leo utalala vizuri, hata choo utaenda vizuri.
Eh. Amen.
Yeah. Umeelewa?
Yes.
Another thing, naona pia mlikuwa na mgogoro nyumbani wa kichaka.
Eh.
Samba.
Eh.
Mlikuwa pia na mgogoro.
Eh.
Mumemaliza?
Bado.
Mumegawa? Mligawa? Nayo hiyo msamba nayo inakufuata mbio sana.
Eh.
Ni wewe peke yako?
Eh.
Huyu ni sisaki.
Eh.
Ah, sister. Hata iwe Yesu. Wewe. Hata iwe Yesu.
Amen.
Oh, huyu ni brother yako.
Yeah.
Umekuja kujisikilia habari ndio hiyo. So hiyo samba na pamoja na hii haya mama mawili. Sasa ile ya nyumbani ndiyo imefuatana na hii.
Eh.
Sasa utakuwa salama. Na tumalizane na ile ya nyumbani. Isikumalize wachukue samba na wewe ni mdogo bado watoto wanakuhitaji. Yeah. God bless you. Upone na ukuwe na afya baba. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni nani?
Naitwa Mary.
Wewe ni nani kwa huyu?
Huyu ni anko.
Hai, ama nimekufunga? Niko sawa? Au nioni? Si uchukue kitu usimame juu jameni. Ah, ukikuja hivi ukisonga hivi, ukisonga hivi uangalie hapo hivi. Hapo si tunaonekana na hapo. Sisi tuko hapa. Au tuoni? Tuko sawa? La? Hatuko sawa? Anasema nini? Si ndio huyu amesimama. Haya. Mumekuja na huyu.
Eh.
Na wewe unakaa boma yako.
Eh.
Haya. Nyinyi mlipata boma aje Mungu tuambie. Ni sawa lakini unakaa peke yako.
Hapana.
Unakaa na nani?
Na mzee.
Wako.
Mm.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Mbona hii nyumba hamjajenga? Nisaidie sauti yangu.
Tumejenga.
Nyumbani.
Mm.
Nyumba gani?
Tumejenga.
Gani?
Ile yangu.
Wache hii yako, hii yenye ilikuwa ipigwe matofali mlijenga.
Eh.
Imeisha. Umeingia ndani.
Eh.
Lini?
Tuliingia kitambo.
Kitambo.
Mm.
Mama, hauna nyumba? Haujajenga? Kwa sababu gani? Unaona huyu mtu mwenye amekaa kwa hii nyumba iko hapo? Simtaji. Si kuna nyumba umeona hapo kutoka hapo? Si kuna nyumba umekutana nazo kutoka hapo?
Eh.
Hata si umetoka kwa boma yako?
Mm.
Oh, huyo mtu akiseka ataenda na hiyo nyumba.
Hapana.
Eh?
Mm.
Hata hizo zenye umeona hapa akiseka ataenda nazo nyumbani.
Hapana.
Sasa ako na nyumba.
Mm.
Sasa wewe uko na nyumba. Na kuombea maisha, maana maisha yako ni ngumu. Maisha ngumu, unakaa tu, nyumba unakaa tu, lakini hata kukula ni shida.
Eh.
Sasa unakaa tu, boma tu, mtu akuona uko pipeline lakini shida. Mungu akufungulie milango. God bless you. Mungu akufungulie milango. Sasa nisipokufikia unainua mkono wako juu, nitakuja tu. Nisipokufikia. Nikikufikia sawa. Nisipokufikia unainua mkono juu. Sasa usi expect ya kwamba nitakuja kwako, maybe nikishaliwa hiyo neema nikuje.
Ndakuja. Habari yako? Mbona ulitoroka mahali ulikuwa?
Nilifanya
Ha?
nikatoka.
Kuja hapo. Kuja hapo. Hapo. Maana mimi naona ulitoroka. Au kufukuzwa. Kama kuna mwingine ako hapo nyuma basi atakuja utafuata huko. Mama. Kwa nini ulitoroka?
Mi sikujua kenye kilinitoa huko
Ulitoka lini?
kitambo,
Muda gani hivi?
miaka 10 sahii.
Miaka 10. 10.
Ndio.
Sasa huyu mwenye unakaa naye ni nani?
Ananisaidia tu.
Anakusaidia? Anakusaidia aje kukosea nguo?
Hapana,
Anakusaidia aje?
kulipia watoto fee.
Watoto wangapi?
Kwa watoto wawili hapo.
Uko na watoto wawili hapo. Wengine hujui. Ni wawili hapo.
Kwa kila ndoa yenye huwa naenda, naambiwa
So uko na watoto wawili.
juu wakati yenye wananiambia wanataka kujua wazazi wangu sana.
Ngoja. Si uko na watoto wawili? Huyu jamaa analisha na analea, si ndio? Hajakuoa. Sasa anakaa kwa nani? Wewe ndio unakaa kwake ama yeye ndiye anakaa kwako?
Nakaa tu kwake.
Wewe unakaa tu kwake. Kwa hivyo hajakuoa. Unajua ako na bibi? Eh?
Ndio.
Unasikianga nikisema kuhusu mpango wa kando?
Ndio.
Wewe ni nani hapa sasa? Wewe ni bibi ama ni mpango wa kando? Si unijibu.
Sielewi hapo.
Nijibu. Wewe ni bibi ama ni mpango wa kando?
Mpango wa kando.
Nijibu, wewe ni nani?
Mpango wa kando tu.
Oh, na uko sawa?
Siko sawa.
Unataka ukaekae watoto wakwekwe.
Nataka kurudi kwangu.
Unaona leo?
Ndio.
Unajua kwako?
Ndio.
Ni wapi?
Ni Western.
Unajua kwako vizuri? Na unajua bwana yako?
Ndio. Ndio.
Anaitwa aje?
Philip.
Philip. Kuna namba yake ya simu?
Ndio.
Unaona ukitoka hapa, upange vitu vyako mpaka wapi?
Western.
Ukitoka hapa upange vitu vyako mpaka Western kwa Philip. Toka kwa wenyewe. Ni fair hauna?
Mtoto wangu alipotea akiwa shule.
Alipotea wapi?
Alisomea nyumbani lakini alipotea tangu Monday.
Ako umri gani?
Ako 16 years.
16 years. Msichana kijana.
Msichana.
Hajapotea. Ako mahali. Maana wewe umeonyesha watoto tabia mbaya. Sasa mama, hii tabia mtafanya nini? Si basi unaona mtu akitaka, unaona mtoto wa 16 years, msichana amekuwa mkubwa. Lakini sasa wewe kwa sababu unataka kupendeza mpango wa kando, mnafungulia redio sauti kubwa na nyumba ni curtain. Kuna mtu anaelewa kenye nasema kweli? Nyumba ni curtain tu na mnafungulia redio sauti kubwa na watoto wanaona kile kinaendelea. Sasa mtoto naye ameenda kujaribu. Tufanye aje sasa? Wamama mkae na adabu. Wacha niombe huyu mtoto atoke hapo umrudishe kwao. Sawa? Na pia wewe ukuwe na hekima, usifanye hii mchezo unafanya. Sawa?
Basi.
Nimekukasirisha.
Hapana.
Si ukuwe na hekima hapa.
Penye shida inapatikana ni kwa wazazi wangu.
Ha? Ha?
Wazazi wangu.
Wali?
Mpaka saa hii sijajua babangu penye ako.
Hujui baba yako mahali yako? Mama?
Mama alikufa.
Sasa una kwenu? Hauna brother?
Niko nao lakini
Hawajui kwenu?
hawajui.
Hawajui baba yako? Sasa mnaita nyumbani wapi?
Hao wako na kwao lakini mama niuza si niende kwetu.
Ha?
Penye niliuzwa ananiambia niende kwetu.
Uliuzwa? Nani alikuuza?
Nyanyangu.
Oh, mama yako alipokufa walikuuza.
Ndio.
Sasa ndio wanakuambia uende huko.
Watu wa huku ndio wananiambia niende kwetu.
Watu wale walikununua ndio wanakuambia ni kweli. Wamekuonyesha kweli.
Hapana.
Mungu akupe kazi mama, na akufungulie njia.
Amen. Amen.
Na bwana yako atakutumanishia leo, atapiga simu uende kwako.
Amen. Amen.
Nimeelewa. Alafu kesho kuja uniambie unaendelea namna gani.
Sawa, Pastor.
God bless you. Umeshakuja? Ha? Basi nimewaona, tulia na wakujia. Na wakujia mimi mwenyewe. I set you free in Jesus mighty name. Mwinue. Watu wanapitia mazito. Huyu aliuzwa, saizi amezaa watoto wawili, ndiye anaambiwa na kurudisha kwenu. Rudi kwako. Atarudi kwako na aliuzwa akiwa mdogo. Anyway, tamsaidia mahali Bwana Yesu atanisaidia. Inua mkono wako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwa madhabahu kukutolea sadaka zetu na dhabihu zetu. Yoyote anayegusa hii madhabahu, Bwana Yesu Kristo, kwa sadaka yake ikakubariki machoni pako. Mbingu zikanene mema, na yoyote anayegusa hii madhabahu asiwahi pungukiwa. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii madhabahu nimeinenea. Anayetoa sacrifice yake, anayetoa sadaka yake, anayetoa tithe yake, Bwana leo naye umfungulie milango ya milionea na wao wabarikiwe. Kwa jina la Yesu, I bless you.